Ni sehemu ambayo tunategemea kuepusha uhalifu mtaani. Mtu akija akitoka hapa amechoka, anafika anaingia kwake. Lakini kitendo cha mtu mmoja kuja na kutuambia sisi hii tenda inalipiwa. Hivi mimi nitalipiaje tenda? Jasho langu natoka nyumbani ninavuja jasho, alafu baadaye nije nilipe shilingi 8,000? Mimi binafsi nilikaa chini na kutafakari haya maneno, lakini kutokana kuwa niko Tanzania na sehemu yenye amani, nilishindwa nifanye maamuzi gani, na nina familia inanitegemea nyuma. Lakini laiti angenikuta enzi za ujana, mimi naona nisingekuwa kwenye kazi mpaka saa hizi. Huenda ningeacha kwa fujo au tungepelekana tukaana majengo.
Msingi. Kwa sababu ukizingatia hii kazi sisi ndio tumeitengeneza tangu stendi ikiwa ya vumbi, imezinduliwa ikiwa ya vumbi. Tukaitengeneza hii kazi mpaka ikaheshimika, ikaonekana ni kitengo ambacho kinaheshimika. Watu wamepelekwa mpaka jela kwa sababu ya hii kazi. Lakini sasa leo tunakuja kushangaa mtu tu anatokea, tujue alikotokea, anakuja kupola haki yetu. Kwa sababu hata sisi uwezo wa kulipa halmashauri tunao. Tunaweza kujichanga tukailipa halmashauri. Mimi katibu, ningeliomba tu hili chama kama chama na serikali ambayo tunaiamini na tunaitegemea kwa kila hali ijaribu kutusaidia. Ikiwezekana hata ngazi za juu, hata mama apewe hizi taarifa basi aone ni jinsi gani ya kutusaidia sisi vijana ambao tunahangaika.
Wabeba mizigo katika stendi kuu ya mabasi Nyegezi wamesema mzabuni amekuwa akichukua fedha kubwa kutoka kwao tofauti na mapato wanayoyapata, ambapo kwa siku huwasilisha shilingi 8,000 kwa kila mmoja. Hayo yamejiri mara baada ya katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana CCM akisikiliza kero za vijana hao, ambapo waliamua kuvunja ukimya na kuomba kikao ili wafikishe dukuduku lao kwa kiongozi huyo.
Walioumia wengi mpaka leo hii, Mheshimiwa Katibu, tunalalamika na tunalilia hili ni stendi Nyegezi na ni Terminal Cargo. Mheshimiwa Katibu, hawa watu ni wanachama wa CCM na ni kikundi cha Nyegezi Terminal Cargo. Watu Terminal Cargo Nyegezi ana leseni la biashara ya cargo stendi. Mheshimiwa, tuna katiba ya kikundi hiki, ila kwa sababu ni mtu mmoja na pesa zake amezunguka na kwenda kutunanili sisi kule ili kuja kutuumiza sisi huku. Kwa watu walioko hapo, ukipiga watu zaidi ya 50, ukipiga hesabu kwa shilingi 240,000 kwa kila mwanachama ni zaidi ya shilingi milioni 10 na kitu. Kwa kweli ndugu katibu, kwa kweli hili limetuumiza. Mimi nalala nyumbani naumwa, naambiwa leta pesa yangu niletee ukalale. Nauguza mtoto, nauguza mtu nyumbani, naambiwa leta pesa yangu kauguze. Mimi ni mbeba mizigo stendi cargo Nyegezi, yani mizigo naitafuta mimi.
Ni sehemu ambayo tunategemea kuepusha uhalifu mtaani. Mtu akija akitoka hapa amechoka, anafika anaingia kwake. Lakini kitendo cha mtu mmoja kuja na kutuambia sisi hii tenda inalipiwa. Hivi mimi nitalipiaje tenda? Jasho langu natoka nyumbani ninavuja jasho, alafu baadaye nije nilipe shilingi 8,000? Mimi binafsi nilikaa chini na kutafakari haya maneno, lakini kutokana kuwa niko Tanzania na sehemu yenye amani, nilishindwa nifanye maamuzi gani, na nina familia inanitegemea nyuma. Lakini laiti angenikuta enzi za ujana, mimi naona nisingekuwa kwenye kazi mpaka saa hizi. Huenda ningeacha kwa fujo au tungepelekana tukaana majengo. Kwa sababu sehemu hii hapo ukiangalia custom kule wanafanya kazi. Sioni kama kuna mtu anatenda pale custom. Airport ukienda kuna watu wanafanya kazi pale. Sioni kama kuna mtu anatenda pale airport. Lakini kwa nini sisi humu stendi mtu aje atuambie sisi tunataka mlipe tena shilingi 8,000? Ni serikali gani Tanzania hapa? Mwananchi, yani mjasiriamali, mimi natoa 8,000 nakupa wewe unayetembelea gari. Mimi na watoto nilikuwa nasomesha. Mama alikuwa anauma, mama ananitegemea, watoto nasomesha. Mtoto mmoja alikuwa form 4, nilishindwa kumsomesha. Nilikuwa natoka hapa napata 16,000, nikipata 16,000 nikitoa shilingi 8,000 wale vijana wanatakiwa wale, na vijana sita nyumbani na watu wananitegemea. Kwa hiyo nilikaa nikatafakari mambo mengi, nikaona sina jinsi yote, acha nimwachie Mungu. Lakini kutokana na vijana jinsi wanavyopambana, nikaona na mimi siwezi nikarudi nyuma. Tumepambana mpaka hatua tuliyofikia, tunaona matunda yanaanza kurudi.
Sasa vitisho vya jamaa kuwatishia watoto vinaleta kama ile sintofahamu, kwa sababu kuna sehemu utanikuta tunakutana pale ana kwa ana, tuko nje ya stendi, sijui ulichoniandaa nini au mimi nimejiandaje, inabidi mpambane kutetea tonge la familia yangu. Umri mlionao mimi kukaa stendi sasa hivi sikai kwa kusema natafuta, nashika pale ili vijana wakae, kesho na kesho kutwa labda yuko anasoma, mimi nimeshinda, namwambia kijana simama pale, anajua kabisa akija stendi hata hangaika. Lakini mtu kama huyo anayejiita Onya anakuja anatishia vijana, anatutishia na sisi watu na familia zetu, na yeye ana familia. Hivi kweli, hebu kaa chini na wewe ulitafakari hili jambo. Kazi ya mzigo na tenda jiji inatokea wapi? Yaani ni sawa na mtu aje CCM akwambie hii CCM imetuongoza, kwa hiyo inatakiwa ilipe. Sasa CCM italipaje na wakati CCM ndio inatuongoza sisi? Wakuna mama ntilie pale majengo yako wazi mpaka leo walitangaza tenda wameshindwa kuingia. Machinga wako pale wanachukua hela zao, hamna mtu yoyote anayewabuguzi. Stendi ile imejengwa kwa ajili ya magari na sisi. Wangekuwa wanatakiwa jiji sisi kama sisi watupe tenda za pale, jamani nyinyi ni mmepisha stendi imetengenezwa, mmerudi hapa. Sasa hebu angalieni hivi vyoo, mtakuwa mnatulipa shilingi ngapi? Tuachie hivi vyoo.
Kwa sababu yeye ameamua kutulipisha kiasi hicho cha pesa, basi sisi tunahitaji tupate walau mwangaza ili na sisi turejee katika kazi yetu rasmi, ikiwa na maana kwamba tupite basi njia zile zile ambazo serikali inahitaji, tupate kuomba tenda na sisi turudishiwe shughuli yetu, kwa sababu sisi ni kikundi ambacho kimepisha mradi huu. Tumekuwa tukifuatilia, ndugu katibu, katika halmashauri. Nadhani wiki mbili zilizopita tulifuatilia kujua kwamba tenda zitatoka lini, lakini tukiwa tukipita ofisini tukiulizia hilo jambo, tukitoka ofisini tukirudi huku anapiga simu kwamba mmefika kwenye ofisi fulani na mmeulizia jambo fulani, hivyo basi nyinyi si mnajifanya magwiji kwamba mnataka hii tenda, tutaonana. Na amekuwa akituthibitishia kabisa kwamba yeye katika halmashauri ya jiji la Mwanza hakuna mtu yoyote atakayeweza kwenda kupata haki ya kuchukua tenda hii kivyovyote. Hayo ni maneno ambayo huwa anathibitisha yeye mwenyewe. Kwa hivyo, ndugu katibu, ni changamoto ambazo tunazipitia kwa wakati na ni changamoto ambazo zinatukuta mpaka hivi sasa.
Lakini waheshimiwa pale wilayani wakatuambia pambaneni, hichi kiwango huyu bwana halipi halmashauri kama mnavyosema. Tukasema sasa tutapataje msaada? Wakasema nyie pambaneni. Alikuwepo katibu tawala wilayani pale, tukamweleza hapo unavyoona, yani sidhani kama kuna mtu ambaye hana familia, kwa sababu tunafahamiana, tunatambuana. Hapa ni kila mmoja ana familia, yani idadi ndogo ni kuanzia watoto wawili na kuendelea, na wengine wanasomesha. Sasa tunafanyaje? Stendi ni yetu hii, tumeipisha. Mheshimiwa Kassim Majaliwa amekuja hapa akatoa vipaumbele kwa watu ambao watarudi, ni wale wale ambao walipisha mradi, kama mama ntilie, mawakala, bodaboda, teksi, ila sisi tu ndo tumekuwa chini ya mtu na tenda tuliomba, lakini kingine tenda yetu haikutangazwa, haikubandikwa hapo, lakini tenda zetu za wengine zilibandikwa hapo. Lakini huyu bwana sisi alitoka tu huko na gari yake akatufuata pale stendi ya vumbi hapo, vuu, ndo nyinyi mimi ndo nimeshinda. Kabaki na kiugumizi. Ilikuja kama surprise. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba msaada kwa hili ndugu katibu, tusaidie vijana wako.
Naye katibu wa UVCCM wilaya ya Nyamagana akiguswa na changamoto hiyo kwa vijana, amewataka wasife moyo kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa maana tayari Rais Samia ameendelea kutoa fursa kwa vijana kwa kupewa mikopo ili wajiajiri wenyewe.
Nimewasikilizeni wote kwa machungu, na hasa nilikuwa nikiwasikiliza na mimi na uvaa uhalisia, yaani kama ningekuwa mimi, kama alivyosema mzee wangu yule ametoka, kama alivyokuwa anasema kwamba hebu imagine ndo wewe na imagine ndo mimi katika imani zile, Sisi wote ni sawa. Lakini ile sera ya ujamaa na kujitegemea, hapo ndo kunakuwa na tofauti. Ujamaa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akitamani nchi yetu iishi katika ujamaa, katika hali ya ujamaa. Ujamaa ni ile hali ambayo mtu yoyote bila kujali fedha zake akatambua na kuthamini shida au matatizo alionao mwenzake, na akachukulia yale matatizo ya mwenzake ndio ya kwake yeye. Ukiishi katika hali hiyo, na kama mtu ana tatizo moja, ana tatizo labda miongoni mwa yale matatizo ni kutokana na kipato au uchumi, alafu mimi ndo nina fedha sasa, au nina fedha, ni tajiri, unatumia mali yako kwa sababu, kwa ajili ya shida za watu. Huo ndo ujamaa ambao Mwalimu Julius alikuwa akiutarajia. Lakini wamekuwepo baadhi ya viongozi wachache. Mheshimiwa Rais anajitahidi sana kuwajenga viongozi wake na wasaidizi wake katika hali hii ya ujamaa, lakini kumekuwa kuna wachache ambao wanadhoofisha imani ya Mheshimiwa Rais au wanaifanya serikali ionekane tofauti, lakini si kwa maelekezo au kwa mapenzi ya kiongozi wetu wa nchi. Kama mtaninukuu mwanzoni, nilisema nakujeni kuwasikiliza kwanza, alafu baada ya kuwasikiliza kuna vitu nilikuwa na noti hapa, lakini taarifa yenu pia imeshiba, imejitosheleza. Inaweza ikawa kweli, mimi nitafuatilia, na kama ni kweli, kwa sababu hata fedha mnazozitoa, kwa namuuliza hapa mwenyekiti wenu, hizo fedha mnazozitoa 8,000, maelekezo ya serikali ukitoa dai risiti, si ndio? Au wewe ukitoa, yani unabadilishana fedha kwa risiti. Lakini nilikuwa najaribu kuuliza hapa, hata risiti hampewi. Yaani unavotoa ile hela unampa, hakupi risiti. Au waga mnapewa? Hamna, si ndio? Lakini bei yake, kazi, yani aina ya kazi, kubeba mizigo ya abiria. Nimekuja na kabegi kangu kunisaidia ukabeba ukapeka kwenye gari.
Tumeelewana hapo wewe na abiria.
Hata kama yani kuna abiria, kuna mzigo mwingine unaweza huu nipe tu hata 200, huu nipe shilingi kadhaa.
Okay.
Aina ya kazi na kiwango cha fedha ambacho mtakiwa kurejesha ni vitu viwili tofauti. Hilo pia nimelichukua na nitalifuatilia. Vijana wengi tumekuwa na wimbi la ukosefu wa ajira na nini. Nyinyi mmeenda kujiajiri wenyewe, mmechukua fursa iliyoko pale mkaifanya kuwa sehemu ya ajira, mkaomba kujiajiri. Haya yanayokuja mengine ni vikwazo tu vya kufika kwenye mafanikio. Mimi niwaombeni, kwa sababu azima ya Mheshimiwa Rais ni kijana kujiajiri, na ameamua kuachia na mkopo. Alikuwa ameusimamisha akaamua kuachia ili kijana tu ajiajiri. Nyinyi mmeona sehemu ya fursa ni kupitia stendi ile ya Nyegezi, na mmekuwepo pale kabla ya ujenzi ule, na ujenzi umekamilika, jengo limekamilika, na kweli halmashauri ilielekeza na ikatoa vipaumbele kwa wale waliokuwepo kabla. Lakini sio tuseme nini, ahadi eti ahadi walizotuahidi zimekuwa tofauti na vile ambavyo tulifikiria. Lakini hapo kabla ya ujenzi ya stendi kukamilika, hakukuwa na hizo fedha wala zabuni za 8,000, si ndio? Lakini baada ya ujenzi kukamilika kumekuwa na hivyo vitu. Ilikuwa ni sehemu pia ya viongozi wetu wa serikali kukutana na sisi na kutuelewesha kwamba kuna 1, 2, 3. Hiyo pia ni sehemu ambapo kidogo kuna madhaifu, sababu hata hao waliorudishiwa vibanda na waliokuwepo kabla kuna mawasiliano yalifanyika, lakini nyinyi kwenu kabla Haikuwepo. Lakini baada ya ujenzi kukamilika, mmeletewa hivyo vitu vya ushuru na nini, lakini na nyinyi mkasema sawa, serikali imesema ngoja tutekeleze. Wakatangaza zabuni, mkaomba na mkasaini, mkatengeneza katiba na nini. Nyaraka hizi nilikuwa naziangalia hapa, nyaraka zote zipo kamili na mpaka mmelipia 200,000 na hii imesha expire, si ndio? Leseni ya biashara na hamjafanya chochote, lakini wakati huo sifa zote mnazo na mmeomba zabuni, na utaratibu wa serikali, zabuni, atakayeshinda zabuni anatangazwa, si ndio? Haijajitokeza hiyo. Pia hapa kuna udhaifu. Hili pia nalo ni tatizo. Lakini shida kubwa zaidi, mnapofika katika ofisi za serikali mnaeleza changamoto zenu, alafu taarifa zinatoka zinarudi tena. Hakuna mtumishi yoyote wa serikali ambaye katika mkataba wake au katika kiapo chake cha ajira ameelekezwa kutoa siri za kazi, hayupo. Tumeshawahi kufanya hizo kazi za serikalini, tumeshaapa viapo vya serikali, hivyo vitu havipo. Niwaombeni vijana wenzangu, niwaombeni kwanza tuendelee kuiamini serikali.
Mimi ni Dorika Boaz, hii ni News Update Media.